Wadau wa sekta ya ujenzi wametakiwa kushirikisha wahandisi waliothibitishwa katika miradi yote ya ujenzi ili kudhibiti ongezeko la majengo yanayoporomoka nchini Kenya. Wito huo umetolewa kufuatia matukio ya mara kwa mara ya majengo kuporomoka ambapo visa vingi vinahusishwa na matumizi ya wataalamu wasio na leseni halali. Ochieng Cynthia na taarifa kamili.
Kufuatia wimbi la kuporomoka kwa majengo nchini linalodaiwa kuchangiwa na kazi duni za watu wasio na ujuzi na leseni stahiki, mkurugenzi mtendaji wa bodi ya wahandisi Kenya, Margaret Ogai, amesema kuwa bodi hiyo inashirikiana na mamlaka ya kitaifa ya ujenzi pamoja na bodi ya wasanifu majengo na wakaguzi kubaini na kuwaondoa wanaojifanya wahandisi.
This problem is us, but I think it is going to be sorted out because we want to work in a one government approach. We work very closely with the National Construction Authority, the Board of Architects and Quantity Surveyors, and we do have one committee. And I know these are things we are investigating.
Kulingana na Ogai, uchunguzi umebaini kuwa majengo mengi yaliyoporomoka yalisimamiwa na wahandisi wasio na leseni, hali inayosababisha upotevu wa maisha na mali. Kutokana na hilo, amewarai wabunifu na wawekezaji wa miradi kutumia wahandisi waliothibitishwa ili kupunguza hasara zinazoweza kuepukika.
The developers are cutting corners and not engaging licensed engineers. And these are the cases that we are investigating. Let me make a call to all our developers. Make sure you work with a competent engineer. There is that feeling that an engineer is expensive, but I'm telling you, you will save yourself a lot.
Aidha, amewaonya watu wasio na vyeti halali wanaojihusisha na kazi za uhandisi, akisisitiza kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao, huku baadhi ya kesi tayari zimewasilishwa kwa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI.
I also appeal to those who are not qualified to not do work that is not meant for them. As per the laws of Kenya, you are meant to be a licensed professional to carry out engineering work. So we have this problem and we have taken a number of cases, we have referred them to the DCI. Those who are not qualified, we just refer that matter to the DCI.
Ili kuboresha viwango katika sekta hiyo, amesema bodi inaendelea kushirikiana na serikali za kaunti kusimamia hatua zote za ujenzi. Pia imeongeza uwazi kwa kuchapisha orodha ya wahandisi walioidhinishwa na kuanzisha vitambulisho vipya kwa wataalamu waliosajiliwa.
We recently published, if you check the Kenya Gazette of last Friday, all the list of the professional engineers in the country who are licensed by the board. You can easily check. We are also coming up with a new generation ID, and it's the first question you can ask.
Wakati huo huo, Wakenya wamehimizwa kuunga mkono mpango wa kitaifa wa kupanda miti bilioni 15 ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, ikibainisha kuwa shughuli za uhandisi zinapaswa kuzingatia pia uhifadhi wa mazingira. Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.